Rahmatullahi alayhi. Wa hadathani Ubaidullah ibn Muadh, anasema na alinisimulia mimi Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh ibn Nasri al-Ambari Abu Amri al-Basri, Hafiz Hujja, anaitwa Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh. Wazi eh? Qala, anasema Ubaidullah ibn Muadh, hadathana abi, alitusimulia sisi baba yangu. Baba yake hapa atakuwa ni Muadh ibn Muadh ibn Nasri. Sawa eh? Ya ikhwan, tulisema baba mtu anasema al-Imam Ahmad ibn Hanbal ilayhi al-muntaha fi at-tathabbut bil Basra, baba mtu ni ukomo katika mambo ya tathabbut katika mji wa Basra, ambaye ni Muadh ibn Muadh ibn Nasr. Alaisa kadhalik. Pia tukasema ana ndugu yake ambaye anaitwa Al-Muthanna, ana ndugu yake ambaye anaitwa Muthanna, kwa atakuwa ni Muthanna ibn Muadh ibn Muadh, naye ni thiqa. Kwa ni familia yote iliyokuwa katika malezi ya kuichunga sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi eh? Tayib, al-Imam Muslim akafanya tahwili ya isnad, akaigeuza isnadi, akaleta sanadi ya pili kutoka kwa sanadi ya kwanza Ubaidullah ibn Muadh, akaleta sanadi ya pili akasema wa hadathana Nasru ibn Ali al-Jahdhami, amenisimulia mimi Nasru ibn Ali al-Jahdhami, na huyo anaitwa Nasru ibn Ali ibn Nasri ibn Ali, sawa. Yani jina lake yeye lafanana na jina la babu yake, lake na la babu ni Nasru bin Ali. Baba yake naye ni imam anaitwa Ali ibn Nasri, sawa. Kwa hiyo yeye ni Nasru ibn Ali ibn Nasri ibn Ali, wazi eh? Sahbani al-Jahdhami Abu Amri al-Basri, Abu Amri ambaye nani al-Basri, tuelewana eh? Tayib, qala akhbarani abi, anasema alinisimulia mimi baba yangu. Baba yake hapo atakuwa ni nani? Ali ibn Nasri. Tumesema Nasr ibn Ali ni abu nani? Abu Amri. Baba mtu anaitwa Abul Hasan. Baba mtu anaitwa Abul Hasani. Tuelewana eh? Nasr ibn Ali tuliba lahu alqada famtana'a, alitakiwa awe ni qadhi, sawa. Alipewa heshima ya ukadhi akajizuia na ule ukadhi, hakutaka kwa sababu ya kuogopea fitna katika dini yake kutokana na kuchukua madaraka, sawa eh? Dini ya kujiamulia mwenyewe inakuwa na nguvu kuliko dini ya kuamuliwa na watu, wazi. Na ni ubora ulioje kwa mtu ambaye ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala elimu ya kisheria, akawa kazi yake kuifanyia ibada elimu ile, sio kuifanyia ajira. Umeelewa vizuri? Abu Yusuf, umeelewa vipi? Umeelewa vipi?
Elewa ubora wa elimu, yaani mtu kujifanyia ibada mwenyewe kuliko kujifanyia ajira elimu yake, akaajiriwa kutokana na elimu.
Vipi kuajiliwa kutokana na ile elimu? Yaani mtu akiruzukiwa na Allah Jalla wa Ala elimu hasa hii ya kisheria, ni bora akaifanyia ibada ile elimu yeye mwenyewe, kwa maana kwamba fungua durusu, akawa anafundisha, akawa anafanya mihadhara, khutabu na mambo kama taalifu, umeona, utungaji wa vitabu, akawa anarekebisha vitabu vilivyokuwa vimetungwa, akawa anafanya shuruhu za vitabu. Ya Mus'ab, Abu Abdullah, mchukue kutoka nje. Tunaona vizuri eh? Ni bora zaidi kuliko jambo la kwenda kutafuta ajira. Bali kuna baadhi ya ahlul ilmi wametiwa dosari kwa kule tu kukubali kwao kuajiriwa. Tunaona vizuri? Kuna baadhi ya ahlul ilmi wametiwa dosari katika elimu zao kwa kule tu kukubali kuajiriwa. Wapi ya ikhwan? Lakini Imamu Shabi walikuwa wamekataa ajira na wakapata heshima kubwa kwa kule kukataa kwao ajira. Sasa ajira hizi ndugu zanguni ni wakati huu wa matabiini.
Kwa maana kwamba dini ndio said hali, dini ndio ipo juu, ndio inayotawala mazingira. Wakakataa. Je, niambie sasa hivi kuna watu bwana kabisa wanatoka hapa Tanzania wanakwenda zao kusoma elimu ya kisheria, wanakwambia tunachagua kulia ya lugha au kulia ya sheria, hatutaki kusomea kulia ya dawa au kulia ya hadithi. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kulia ya dawa na hadithi hakuna ajira. Ama ukisoma kulia sheria na ukaenda kusoma kulia ya lugha, ukirudi Tanzania kuna uwezekano wa kupata kazi ubalozini, hasa kulia ya lugha. Umeelewa? Na watu wengine wanasema wanaenda kusomea sheria, wanakwambia kulia sheria inaweza ikakupelekea kujiendeleza kimasomo mpaka ukafikia wakati ukawa labda una PhD ya sheria, ukawa ni mwanasheria unaotambulika hata na nini sheria hizi za nchi. Unaona? Na mwingine anakuambia naenda kuchukua degree ya kwanza sheria ya dini, nikishachukua degree ile na kwenda kutafuta degree ya pili ya sheria secular, ili nikirudi nipate kazi kwenye mahakama, kwenye vyuo vikuu vya Kiislamu na mambo kama hayo. Hivi kuna chuo chochote cha Kiislamu au kisio cha Kiislamu kinamtaka mtu aliyosomea elimu ya hadithi? Elimu ya hadithi ya watu wa dini. Kuna mtu amesomea kulia dawa? Kuna chuo kinachomhitaji mtu aliyosomea kulia dawa? Kulia dawa ni watu wa dini. Tuelewana vizuri? Tayeb. Kwa hiyo wale ambao wanataka heshima ya elimu zao, wanataka heshima za dini zao, waende wakasomee masomo ambayo yanataalaki na mambo ya dini. Wazi eh? Na hata kama ikitokea hala sabili mithali, mtu amekwenda kusoma sheria lakini akawa amerudi akafanyia kazi ile sheria aliyosoma, itakuwa kheri. Ila katika jamii hii ambayo tunaishi nayo, ni nani ambaye unamjua amesoma sheria anafanya dini? Watu wana siasa. Unaona? Wasomi wa sheria wanaojulikana 90% ni wanasiasa, ila wale ambao wamehifadhiwa na Allah kama kina Doga, fahamu kina Bane kidogo na nafuu, lakini wengine wote waliobaki ni wanasiasa. Kusha habari yao. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sheria naye amesomea sheria, Sheria naye amesomea sheria. Mashallah, Allah muhifadhi, Allah muhifadhi. Ana sehemu fulani atakuwa. Allah muhifadhi, Allah muhifadhi yeye na sisi pia. Tayeb. Kwa hiyo Nasru ibn Ali ibn Nasri ibn Ali al-Jahdami Abu Amri al-Basri pamoja na baba yake ambaye ni Ali ibn Nasr, wote walikuwa ni wanawazuoni wakubwa, bali wao wote walikuwa ni hujja katika dini hii ya Allah Jalla wa Ala. Baba yake anaitwa Abul Hasani al-Basri. Qala au qala, wote wawili wanasema qala jami'an, yani sanadi ya kwanza ya kutoka kwa Ubaidullah ibn Muadh kutoka kwa baba yake ambaye ni Muadh ibn Muadh, na sanadi ya pili kutoka kwa Nasr ibn Ali kutoka kwa baba yake Ali ibn Nasiri. Hawa wawili wote wanasema hadathana Qurratu ibn Khalidi, tulisimuliwa sisi na Qurra ibn Khalidi As-Sadusi, As-Sadusi lakabu yake, ambaye kunia yake inaitwa Abu Khalidi Al-Basri. Abu Khalidi Al-Basri naye ni mwanazuoni mkubwa kabisa katika wanazuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Qurratu ibn Khalidi Abu Khalid Al-Basri. An Abi Jamra, anasema kutoka kwa Abu Jamra Nasru ibn Imran ibn Asim. Abu Jamra Nasru ibn Imran ibn Asim Ad-Dab'i Al-Basri. An Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas. Tayib, kuna latifa gani uliyogundua hapo katika sanadi hii? Katika lataiful isnadi, latifa gani umegundua kwenye sanadi hii?
Kutoka Basra.
Sanadi nzima mwanzo mpaka mwisho, pamoja na sanadi ya pili ambayo imeleta Imamu Muslim, watu wote ni watu wa Basra. Abdullah ibn Abbas pia. Naam.
Huyu sahaba
Sahaba wa wapi? Madina, Maka, Sham, wapi?
Madina. Madina.
Madina. Abdullah ibn Abbas al-Qurashi.
Mtu wa Maka kiasili, sawa, naye ni madani nuzulan au hijratan, akahamia Madina. Halafu baada ya hapo makazi yake baada ya kufa kwa Mtume akawa pamoja na Ali ibn Abi Talib Iraqi. Kwa naye unaweza kumuita al-Basri kwa sababu naye ameishi katika maeneo haya. Wazi ya ikhwan, tunaona sanadi katika latifa yake, watu wote hawa ni watu wa Basra. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bihadha alhadithi, kwa hadithi hii, nahwa hadithi Shu'ba, ambayo inafanana na hadithi ambayo imepitia kwa Shu'ba, ile hadithi ambayo imetangulia. Waqala, katika hadithi hii akasema Mtume, anhaakum amma yumbadhu fi dubai wannaqiri walhantami walmuzaffati, nimekukatazeni kunywa vinywaji ambavyo vinakuwa vimewekwa katika vinakuwa vimevundikwa katika vyombo vya kuvundikiwa. Tuelewana? Katika vyombo vya kuvundikia, sawa, kama hiyo nabizi, Dubai, hantami na muzaffat na naqir. Wazi eh? Tayeb. Wazada ibn Muadh, amezidisha Ubaidullah au Ubaidu ibn Muadh, Ubaidullah ibn Muadh katika masimulizi yake kutoka kwa baba yake, qala, anasema Ubaid ibn Muadh, wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam lil Ashaji, sawa, alimwambia Ashaji ambaye alikuwa kiongozi wa ule msafara wa Bani Qaisi, alaysa kadhalik. Huyu Ashaji jina lake asili anaitwa Muadh ibn Aidh kama sikosea, Muadh ibn Aidh. Wazi eh? Kumbukumbu zangu zinanituma hivyo. Anaitwa Muadh ibn Aidh kama sikosea. Mundhir sio Muadh, ni Mundhir ibn Aidh. Wazi eh? Na kuna ikhtilafu kidogo ya wanazuoni. Imam Nawawi ametaja kauli kama nne hivi ndani ya jina lake, lakini iliyokuwa mashuhur ambalo yeye mwenyewe Imam Nawawi amelitia nguvu ni kumuita Mundhir ibn Aidh. Tulitangulia kumweleza habari yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ashaji Abdul Qais, inna fika, hakika kwako wewe Ashaji, khaslataini, una mambo mawili muhimu, yuhibbuhum Allahu, ambayo hayo mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, wa rasuluhu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia wanayapenda mambo hayo. Yaleka? Tayeb, pana maelezo mengi yamekuja katika maneno haya ambayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza huyu Ashaji ambaye tumesema pana ikhtilafu kubwa kabisa ya jina lake. Wazi eh?
Afwan ustadh, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, alhilmu.
Naam, hakika alhilmu maanake ni akili iliyokuwa rajih, wal anat, na kuwa na hoja ya kupatia. Na mara nyingi tunatafsiri ile neno alhilmu kwa maana upole, lakini Imam Nawawi ameleta tafsiri nyingine kabisa tofauti na hiyo. Eleweka? Imamu Nawawi anasema alhilmu kwa maana alaqlu. Sawa. Kabla hapo, hebu sikiliza maneno ya Mtume alipomwambia Ashaji Abdul Qais, inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allahu alhilmu wal anat. Sawa? Naam. Imam Nawawi anasema jina lake anaitwa Al-Mundhir ibn Aidh. Jina lake maarufu ni Al-Mundhir ibn Aidh. Alafu akasema hadha huwa as-sahihu al-mashhuru alladhi qalahu Ibn Abd al-Barr. Hii ndio kauli iliyoko sahihi ambayo ndio mashuhur, ambayo pia imesemwa na Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake Al-Isti'ab. Sawa? Anasema Ibn al-Kulabi, yeye anamuita Al-Mundhir ibn al-Harith ibn Ziyad, jina la pili hilo. Na kuna kauli nyingine kwamba anaitwa Al-Mundhir ibn Amir, kauli ya tatu hiyo. Kuna kauli nyingine ya nne anasema anaitwa Al-Mundhir ibn Ubaidi, kauli ya nne hiyo. Kuna kauli ya tano anasema anaitwa Aidh ibn al-Mundhir, na kauli ya sita anaitwa Abdullah ibn Auf.
Na ikhtilafu yote ni ikhtilafu ya kutokudhibiti, au wale wanaomfahamu wameleta majina tofauti, lakini jina ambalo amelitia nguvu Alimamu Nawawi ni kumuita Al-Mundhir ibn Aidh. Wazi eh? Akasema Alimamu Nawawi, amma alhilmu fahuwa alaqlu, ama maana ya hilmu ni akili iliyokuwa rajih. Wa amma alanatu, ama upole manake fahiya tathabutu wa tarku alajla, maana alanat ni mtu kuthibiti katika mambo na kutokuwa na papara, kutokuwa na pupa. Kwa hiyo Mtume amemwambia, bwana, wewe una mambo mawili ambayo Allah na mtume wake wanapenda sana mambo haya. Jambo la kwanza ni alhilmu, akili iliyokuwa rajih. Halafu jambo la pili ni nini? Alanat, ambayo ni nini? Mtu kuthibiti kwenye mambo na kutokuwa na pupa kuendea mambo. Sawa? Naam. Tasikia watu wengine wafasiri kipengele hiki wanasema una alhilmu wal anat, una upole na utulivu. Sawa? Naam. Anasema Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi, qaulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika lahu, sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Al-Mundhir au Ashaji maneno hayo, anasema lamma jaa, anasema ma jaa fi hadithi al-wafdi annahum lamma wasalu al-Madina, kwamba huu ujumbe ulipoingia ndani ya mji wa Madina, badaru ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wote katika ujumbe ule wakafanya haraka kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoona tu kwamba wameingia Madina, haraka haraka wakimbilia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kutokana na ile hamu na wao wamesilimu, wanataka mafundisho, wakachukua haraka haraka warudi zao kwao. Sawa. Lakini anasema Alimamu Nawawi, wa aqama al-Ashajju inda rihalihim fajamaaha, akasimama yule Ashaj kwa wale wanyama wao waliokuwa kama ni vipanda vyao, akawakusanya akaweka pamoja. Sawa. Wa aqila naqatahu, halafu akamfungia ngamia yake. Walabisa ahsana thiyabihi, akatafuta mavazi yake yaliyokuwa mazuri kabisa ya kwenda kukutana na kiongozi mwenye heshima, kama maandalizi ya kwenda kukutana na kiongozi anayemheshimu. Pale alipofika tu ameshuka kwenye ngamia mbio kwa Mtume, uchafu wa safari, vumbi za safari, haraka kwa nani? Alipofika akafunga ngamia yake, akakusanya na wenzake, akafunga sehemu, halafu akatafuta mavazi mazuri akavaa, akajipara vizuri, anakwenda kukutana na kiongozi. Tuelewana vizuri? Na huyu ndo alikuwa kiongozi wao. Nafahamu alikuwa ni baba mkwe wa ule mjumbe wa kwanza aliyokwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb. Anasema Imam Nawawi, thumma aqbala ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akaelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqarrabahu an-nabiy, Mtume alipomwona akamwita karibu yake. Wa ajlasahu ila janibihi, Mtume akamweka jirani yake kama Mus'ab na baba yake. Wazi kwa wale waliowahi hawakupewa heshima kama aliyopewa. Faida ya upole kuiendea mambo katika njia zake. Thumma qala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akawaambia, tubayi'una ala anfusikum wa qaumikum, nyinyi mnaingia bai'a na mimi kwa ajili yenu na kwa ajili ya familia zenu kule mlikotoka. Watu walikuwa wanapupa na Uislamu. Haraka haraka walionayo ya Uislamu ikawashindisha hata kuwa na busara katika maamuzi. Sawa? Ile haraka ya kukubali Uislamu. Angalia jawabu waliojibu, faqala alqaum, wale watu wakasema, naam, sisi tunakupa mkataba, tunafunga mkataba kwa ajili yetu na watu wetu, sisi tutakutii na wao watakutii. Mnajuaje kama watatii? Tuelewana vizuri? Yaani ile hamu ya kutaka kumridhisha Mtume, sawa, bila kuangalia wanachosema nini kitawagharimu kiasi gani. Faqala la Shajju, akasema Shajju, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innaka lam tuzawilu rajula an shay'in ashaddu alayhi min dinihi, hakika Mtume wewe hautafunga mkataba na mtu katika jambo ambalo litakuwa zito kwake yeye kulikengeuka, kama jambo la dini, kama jambo la dini yake. Na huu ni mkataba tunafunga, ina maana sisi vile tunavyosema inabidi iwe kama vile Tulivyokubaliana kwetu na kwa ndugu zetu. Lakini mimi ili mtume silioni sawa. Hii tutaingia kwenye gharama ambayo hatutaweza kuilipia. Sawa? Ninachokiona mimi, sawa, nubayi'uka ala anfusina, tunafunga mkataba na wewe, tunaingia bai'a na wewe kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya watu wetu. Sababu sisi ndio tunajimiliki, wale wanajimiliki wenyewe. Tuelewana vizuri? Tayyib. Wa nursilu man yad'uhum, na sisi tutawatuma wajumbe wale ambao wataenda kuwafanyia dawa ndugu zetu, wakubali ndugu zetu kama tulivyokubali sisi kwa hiari zetu. Sawa? Faman ittaba'ana kana minna, yule atakayetufuata atakuwa pamoja nasi kwenye bai'a hii. Waman aba, na yule ambaye atakataa, qatalnahu, sisi tutapambana naye, tutapigana naye vita, hata kama ni ndugu yetu. Hili ndio ambalo tunakuahidi Mtume. Ama kwamba wao nao wawepo kwenye taa yako, hapana. Sijui kama itakuwa hivyo, hatujui na hali gani huko tunakwenda. Abu Sumaya upo? Tunaelewana vizuri? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqta, wewe hapo ndio umesema kweli. Inna fika, hakika kwako wewe, khaslataini, kuna mambo haya mawili. Akaitaja hiyo hadithi, utulivu ule aliyokuwa nao. Anasema al-Imam Nawawi, qala al-Qadhi Iyad, anasema al-Qadhi Iyad katika sheria yake ya Sahih Muslim, anasema tarabbasahu hatta nadhara ila masalihihi, anasema aha, falanatu, ama ule upole alio nao, ile busara alionayo, kutokuwa na pupa kwake. Anasema al-Imam al-Qadhi Iyad, tarabbusuhu hatta nadhara fi masalihihi, ni kule kujizuia kwake mpaka kuangalia jambo ambalo litakuwa lina maslaha ni lipi.
Ustaz, samahani, mimi nawakimbia.
Naam, mbona mapema mzee?
Nakoishi kule si unajua.
Kheri inshallah. Basi Mwenyezi Mungu akufikishe kwa amani inshallah.
Amina.
Tayib. Walam yajal, na kule kutokuwa kwake na pupa. Akasema Al-Qadhi Iyad, walhilmu, ama ule upole, hadha alqawlu alladhi qalahu, ni haya maneno aliyosema la shaj, kumwambia Mtume kwamba Mtume hapana, taratibu, hatuendi kwa mtindo kama huu. Tuelewana eh? Tayeb. Anasema al-Imam Al-Qadhi Iyad, adallu ala sihhati aqlihi, ule upole na ile kauli ambayo inajulisha kwamba akili yake ipo sahihi zaidi, wa jaudatu nadharihi lilawaqib, na ule uzuri wa mtazamo wake juu ya miisho ya mambo, kwamba hapa tukikubali haraka haraka, ujue wazi kwamba inabidi tulazimishe mazingira iwe hivi tulivyomwambia Mtume kwa watu wetu iwe hivi, lakini kweli tutaenda itakuwa mwisho wake ni hivi? Hapana, mwisho hautakuwa hivi. Sasa kwa sababu mwisho hautakuwa hivi, tuvunje haya maelezo ya mwanzo, tuweke maelezo mazuri ambayo atakuwa anatujengea mustakabali mzuri. Tuelewana? Mimi sioni kwamba tuingie mkataba na wewe pamoja na ndugu zetu. Mimi ninachokiona, tuingie mkataba sisi, alafu twende tukawafanyie dawa. Wale watakaokubali watakuwa nao jumla ya mkataba wetu, watakaokataa tunawasimamishia jihadi. Tuelewana vizuri. Pia imekuja katika Musnad wa Abu Ya'la, pia katika sana Musnad wa Imam Ahmad kutokana na njia ya Abdurrahman ibn Abi Bakari, sawa, ambayo ni sanad munqati, ni sanad munqati kwa sababu Abdurrahman ibn Abi Bakari hakuwahi kumdirika la Shaj, kwa sababu mnafahamu nyinyi Abdurrahman ibn Abi Bakari Siddiq amesilimu baada ya mwaka wa Fathu, katika watu ambao wamechelewa sana kusilimu, bali sio yani kwenye Fathu, baada ya Fathu. Abdurrahman ibn Abi Bakari, mtoto wa Abubakar Siddiq, kachelewa sana kusilimu. Sawa? Hadithi ya jana sisi tulisoma au sisi tutafika kwenye darasa la Bukhari lijalo. Mama Aisha alipopatwa na hedhi akiwa kwenye Hajjatul Wadaa, alipotaka kuelimia upya ibada ya hija, Mtume alimtuma kakake huyu Abu Muhammad ibn Abi Bakari. Sawa? Muhammad ibn Abi Bakari, la, Abdurrahman ibn Abi Bakari. Huyu msoma hapa ni Muhammad ya?
Taja Abdurrahman.
Abdurrahman. Tayib, ndio huyu. Akamtuma kaka yake Abdurrahman ibn Abi Bakari kwa ajili ya kwenda kumpeleka kuhirimia ibada ya hija. Nadhani hadithi hii tutaanza nayo darasa lijalo kwenye Sahih Bukhari. Tuelewana? Kwa hiyo hapa pana ishara kwamba inajuzu kumtumia mtu ambaye ni maharimu wa kiume hata kama akiwa ni kafiri. Umeeleweka vizuri? Binti anataka kusafiri, maharimu wake alionaye ni nani? Kafiri. Muda wa kuwa na amana anajuzu kwenda kumsindikiza maharimu wake, na ule umaharimu unazingatiwa kwa mtazamo wa kisheria, muda wa kuwa na amana. Umeeleweka vizuri? Sababu ni kakake wa damu huyo. Hatutaraji kwamba kutoka kwake atafanya jambo lolote la kumdhuru ule dada katika dini yake, na wala ataruhusu mtu yote kuja kumdhuru binti yule katika dini yake, sababu ni mtu wake wa damu. Wazi eh? Tayeb. Anasema sababu ya inqitaa ya riwaya hiyo kwa sababu Abdurrahman ibn Abi Bakari hakuwahi kukutana na Al-Ashaji. Lakini riwaya inataja hivi katika maelezo ambayo aliyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ashaji, qala ya Rasulullah, akasema Al-Ashaji kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, kana fiya am hadatha, hizo sifa mbili nimeumbiwa nazo au zimetokea tu? Ni jambo ambalo nimeumbiwa nalo au limetokea? Hapa na mafundisho Abu Yusuf. Hapa pana mafundisho. Mafundisho yake ni hivi: kuna uwezekano kabisa ya kuwa Uislamu ukakuathiri ukakutengeneza tabia nzuri, lakini wakati huo huo kuna uwezekano Uislamu utakao kuwa nao, lakini tabia yako ya kuzaliwa ikawa ni kikwazo kukamilisha Uislamu wako. Na Uislamu una moja njia mbili: ima inawezekana ukavunja kabisa ile tabia yako ikatoka ikatawala tabia ya Uislamu, au ule Uislamu ukawepo pamoja na ile tabia yako ya kuzaliwa. Umeelewa vizuri? Sasa hapa usilaumu yule bwana ana elimu bwana, lakini bwana fedhuli kama yeye, tabia ya kuzaliwa hii, elimu yake imemshinda. Hadithi wangu anaumwa, Allah yashfihi. Ombeni dua jamani, shafahu Allah.
أسأل الله العظيم رب العالمين.
Tayeb, tunaelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo inakuwa yani ule Uislamu umeshindwa kumbadilisha tabia. Sio Uislamu umeshindwa, yeye ameshindwa kuyapokea na mafundisho ya Uislamu, tabia yake ikaghilibu katika mwenendo wake wa kila siku. Wazi? Tayeb. Al-Ashaj kuonyesha ana akili timilifu, bado akaongeza ibara ambazo zina ishara kwamba huyu mtu ana akili nzuri sana. Akamuuliza Mtume, hii tabia ni kweli ya kuzaliwa nayo au imetokea? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, bal qadimun, hii ni tabia ya kuzaliwa nayo. Kwa jawabu hili la Mtume pana ishara moja. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna fika khaslataini, wewe umemiliki tabia hizi mbili ambazo Allah na mtume wake wanazipenda. Na baada ya kuthibitisha kwamba tabia hizi ni za asili kwake, hii ni ishara ya kwamba hizi tabia zenyewe ndio Allah na mtume wake wanazipenda. Ikitokea mtu amejipamba na tabia hizi, yeye atapendwa na Allah na mtume kwa sababu wao Allah na mtume wanapenda hizi tabia. Si umeelewa vizuri hapo? Umeelewa vizuri? Bado? Tayari vizuri? Tayib. Kwa hiyo mapenzi ya Allah na mtume kwa Ashaj ni kwa sababu wao wanazipenda hizi tabia mbili, na huyu Ashaj ana tabia hizi mbili. Yaani ina maana hivi, kuna uwezekano wewe baada ya kusoma hadithi hizi ukajifunza tabia hizi mbili, alafu nawe Allah akakupenda na mtume wake, sababu wao wanazipenda hizi tabia mbili. Sio mapenzi ya asili kwa Ashaji kama Ashaji, ni mapenzi yaliyokuja kutokana na mapenzi yao Allah na mtume wake katika hizi tabia mbili. Na kwa sababu Ashaji anazo hizi tabia mbili wakampenda. Unaonaje naye Abu Sumaya ukawa na hizi tabia mbili ukapendwa na Allah na mtume wake? Yaani ina maana kwamba kuna uwezekano wa kujitengeneza katika tabia za Uislamu. Unavyosoma Uislamu ukajilazimisha vile tabia za Uislamu zilivyo. Tunaona vizuri? Chukulia picha hii. Kuna mtu ambaye alikuwa anajulikana mtaani, hawezekani, ngumi mkononi, sawa eh? Ukabaji, wizi na kila kitu. Alipoongozwa na Allah akarejea kwenye paa kama alikuwa amezaliwa kwenye Uislamu, au akasilimu kama amezaliwa kwenye kufuru. Halafu imefikia wakati katukanwa, kashambuliwa tena na mtu mnyonge, halafu akainamisha macho afu akaondoka. Wasemaje?
Nasemaje sasa? Jibilan au muktasaba, ni maumbile au amechuma kutokana na ule Uislamu wake?
Kachuma
Kachuma na Uislamu wake. Kwa hiyo inawezekana, inawezekana. Wapo hawapo? Wapo. Tuelewana? Kwa hiyo inawezekana. Sasa pale mtu anaposoma Uislamu alazimishe ule Uislamu huo una hukumu kwenye maisha yake ya kila siku. Na katika njia mbaya kabisa Uislamu wa mtu kujijalia na fursa ya kuweza kumjadili Allah na Mtume. Katika ubaya wa Uislamu wa mtu kujihisi kwamba ana fursa ya kuweza kumjadili Allah na Mtume. Kuna watu wanahisi na wengineo wamedanganywa kwamba ile uhodari wa kuojioji ule ni ishara kuashiria wewe ni nani, kuonyesha shakhsia yako. Sawa? Lakini kwenye imani huo ni ujinga na kujitia katika pamba za moto wa Allah. Kwenye imani kinachotakiwa ni sam'an wa ta'a, sami'na wa ata'na. Kwenye imani ndio msingi wake huo. Baadhi ya ikhwan. Haya. Tumeelewa na hadithi eh? Naam, tunakwenda kwenye hadithi inayofuata. Thumma qala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Yahya ibn Ayyub. Alisimulia sisi Yahya ibn Ayyub, anajulikana kwa lakabu ya Al-Maqabiri. Al-Maqabiri, Yahya ibn Ayyub Al-Maqabiri, Abu Zakaria. Abu Zakaria wetu yupo
Yupo.
hapa darasani? Ya Abu Zakaria upo eh?
موجود.
Tayeb. Al-Baghdadi Al-Abid Kathiru al-Buka Sunni. Sawa? Umezisikia sifa hizo? Yahya ibn Ayyub. Sawa? Al-Maqabiri Abu Zakaria Al-Baghdadi. Sifa zake zinaanzia hapo. Al-Abid, mwingi wa ibada. Unaitafuta ibada ambayo imewekewa sheria na Allah kwa waja wake ifanywe, utaitafuta ibada ambayo huyu hajaifanya. Sawa? Alafu sio hivyo tu, kathirul buka, ni mwingi wa kulia. Siku moja akatoka zake katika muda, katafuta muda wa faragha, katoka kaenda zake makaburini, na watu wameshughulisha na mambo yao, hawamuoni. Kafika kule kaburini akaanza kuombea dua watu walioko makaburini, aomba dua mpaka chozi linamwagika. Sasa endelea kulia huko anaomba dua, watu wanapita wasikie kilio. Kuchungulia hivyo namkuta Yahya ibn Ayub. Kaona kidume hiki kama kawaida yake. Yule bwana asimulia tukio hili, kasimama akamwangalia, moyo kamshinda naye, ikabidi atoke amfuate. Kafika pale naye ikabidi naye aanze kumwaga kilio. Tuelewana? Alikuwa ni kathirul buka. Sawa? Kulia ni ucha Mungu.
Sababu ya Allah, sababu ya Allah.
Naam.
Ni sehemu ya uchamungu.
Kulia kwa sababu ya Allah ni sehemu ya ucha Mungu. Kulia mtu ambapo anasikia maneno ya Allah yenye kuchoma moyo, hali ile ikampelekea kumtoa mchozi, hiyo ni sehemu ya ucha Mungu. Sawa? Mtu anaposikia makemeo halafu ikamtoa mchozi, ni sehemu ya ucha Mungu. Mtu ambaye amepata furaha ya mambo ya kheri yaliyothibiti kwake yeye yakamtoka machozi kwa sababu ya tawadhu, hiyo ni sehemu ya ucha Mungu. Umeelewa kipengele cha pili? Ule unyenyekevu, akaambiwa kwamba wewe ni mtu wa peponi, tahamaki, chozi likamtoka. Sawa? Kwa kufanya ile tawadhu kwa Allah, kwa ile bishara njema aliyopata. Hii ni ishara ya ucha Mungu. Wazi? Tayeb. Ama kujiuliza kwenye mawaidha. Naam. Usufi. Kazi ya Ibrahim Duweshi. Ibrahim Duweshi Saudi. Yeye mawaidha yake ni kilio tu, kilio tu. Huu ni usufi. Huu ni usufi. Ila kutokulia moja kwa moja pia ni ususuavu wa moyo. Sawa? Kujilizaliza ni usufi na kutokulia moja kwa moja ni ususuavu wa moyo. Naam.
Naomba ni kuna moja nimesoma katika hadithi, nadhani ipo katika msahafu kwamba kwa fadhila za Qur'an, nasema kwamba Mtume amesema mnaposoma Qur'ani msimlie au msipoweza kulia jilizeni.
Naam. Illa mtabku fatabaku, ikiwa kama mjalia basi jilizeni. Itie kwenye mabara hiyo hadithi, alafu jawabu lake tuletee.
Hadithi sahihi au sio sahihi? Abu Yusuf, ushaisikia hadithi? In lam tabku fatabaku, ikiwa kama mlii basi jilizeni. Hadithi fihi nadhar. Sawa? Tayeb. Tunasema hivi, kujiliza mara kwa mara ni usufi. Kutokulia ni ususuavu wa moyo. Kutokulia moja kwa moja ni ususuavu wa moyo. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia bwana. Anaambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Quran. Ewe Abdullah ibn Mas'ud, nisomee mimi Qur'ani. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee wewe wakati Qur'ani imeshushwa kwako? Akasema uhibbu, inni uhibbu an asma'ahu ghairi, mimi napenda nisikie Qur'ani kwa mwingine. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni sahaba mwenye elimu tena mwenye husnu sauti, ambaye anaijua Qur'ani vizuri mno, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa tazkia, akamwambia man arada, akauambia umma, man arada an yaqra alqur'ana 'abdan kama unzila falyaqra qira'ata ibn ummi abdi, mwenye kutaka kuisoma Qur'ani kwa jino kwa jino kama ilivyoteremshwa basi asome kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud. Akaifungua suratu Nisa mpaka ilipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Machozi ya Mtume akamtoka. Hali itakuwa vipi pale ambapo tutawaleta kila umma na shahidi wake, halafu tukakufanya Muhammad uwe ni shahidi wa umma wako? Mtume machozi akamtoka, akamwambia hasbuka hasbuka, inatosha Abdullah ibn Mas'ud. Kumwangalia macho, huyu ni Mtume analia. Hii ni ishara nini? Kilio kipo na ni sehemu ya uchamungu, lakini sio katika sura taklifu. Mtu asijilazimishe kulia. Watu wa sasa hatoa mawaidha analia ili kusudi afanye biashara ile mawaidha. Tunaona? Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Tayeb, huyu anaitwa Yahya ibn Ayyub. Hawa Yahya ibn Ayyub wapo wengi sana, wapo wengi sana. Lakini katika sanadi ya Muslim hana shekhe ambaye anaitwa Yahya ibn Ayyub. Lakini kuna wengine kina Yahya ibn Ayyub wapo ndani ya Sunan na katika Masanid na katika Sahih Bukhari pia wengineo. Sawa? Tayeb. Qala hadathana Ibn Ulayya Ismail.
Bado hajamalizia swali yake.
Aha, tumetaja pia Sunniyu. Imekuja riwaya kwamba alikuwa ni waqafan fi sunna, alikuwa ni msimamiaji hasa wa sunna, na alikuwa anawatolea watu, alikuwa anaradi sana kauli za Jahmiya, na alikuwa watu wakileta kuyumba yumba katika dini anawatia lakabu ya Jahmi, anaambia Jahmiya wewe. Alikuwa mkali kwenye sunna. Yaani picha yake mwanazuoni inamfananisha kama na Yahya ibn Sa'id al-Qattani. Anafanana fanana nani? Yahya ibn Sa'id al-Qattani. Ukimkuta Yahya ibn Sa'id al-Qattani katika masala jarh na ta'dil, unasema huyu mtu ni msusuavu mno wa moyo, kwa vile anavyowashusha watu kwenye masala jarh, ajeruhi watu mpaka unaogopa. Sawa? Lakini huyu huyu akikaa nyumbani, halafu mtu anasoma Qur'an, anaisikiliza Qur'an, hajiwezi dakika mbili, na mara tu akisomea Qur'an anazimia kwa hofu. Unaona? Jaria wake siku moja amekuja akaanza kumshambulia kwa matusi, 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 watu wakaja juu. Wewe unamtukana imam? Akasema mimi ni nani mpaka nitukane? Mwacheni atukane kimaliza basi. Ila ukimkuta kwenye mambo ya haki ya Allah, unaweza ukasema hata silaha iliyojazwa risasi ina huruma kuliko yeye, pale Allah anapovunjiwa heshima yake na mtume. Ukimkuta mwenyewe kwenye haki yake, tunaona hawa walikuwa wale ambao nyoyo zao zimenunua akhira yao kwa ajili ya kuitumikia dunia, kwa ajili ya kununua akhira. Qala hadathana Ibn Ulayya, anasema alitusimulia sisi Ibn Ulayya ambaye ni Imam Hujja Ismail ibn Ibrahim Ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi maulahum Abu Bishr al-Basri al-Baghdadi. Amepewa jina huyu anaitwa Raihanatul Fuqahai, Raihanatul Fuqahai, sawa, wa Sayyidul Muhaddithin.
Ismail ibn Man Ustadh.
Ismailu ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi maulahum Abu Bishri Al-Basri Al-Baghdadi, Ismail ibn Ibrahim ibn Miqsam anaitwa Raihanatul Fuqahai wa Sayyidul Muhaddithin. Raihanatul Fuqahai, sawa, ni ile kitulizo cha wanawazuoni wa fiqhi, halafu anaitwa Sayyidul Muhaddithin. Tuelewana? Hamad bin Salama alikuwa akifanya zake tahdith, ajali mtu yoyote mbele yake ambaye atamukhalifu, ajali. Siku moja yupo kwenye katika majlisi yake ya tahdith, anatoa hadithi, hadathana, akaambia riwaya hiyo khulifta fiha, kuna watu wamekukhalifu katika riwaya hiyo. Akasema nani? Akatajiwa fulani fulani fulani. Na mnajua Hamad bin Salama naye ilikuwa inatafutwa ibada duniani ambayo hajaifanya, pamoja na kwamba kwenye sanadi ya hadithi ana dosari kidogo, lakini katika masala ya ibada yake yeye na Mola wake palikuwa panatafutwa ibada gani hajaifanya. Naye alikuwa na elimu ghazir jiddan, pamoja na dosari aliyokuwa nayo kwenye hadithi. Sasa akawa anafanya tahadithi, akaambia bwana, kuna watu wanakukhalifu kwenye riwaya hiyo. Akasema nani anaonikhalifu? Sababu alikuwa anajiamini, alikuwa na elimu nzuri. Akatajiwa fulani fulani, akasema hamna kitu, hamna kitu. Mwisho akatajiwa Ibn Ulayya. Alipotajiwa Ibn Ulayya akatawakaf, akasema huyo kweli anasema nini yeye? Tunaona? Kwa hiyo ilikuwa ni wanazuoni wanajua Ibn Ulayya ni nani. Wapi ikhwan? Kwa hiyo akapewa sifa kwamba ni raihanatul fuqaha wa sayyidul muhaddithin, ni raha ya watu wa fiqhi, pia ni bwana katika watu wa hadithi. Na mtu akikusanya fiqhi na hadithi, basi huyu ni mtu aliyopata kheri zote za dunia ya akhera. Hapa mimi nauzindushi, nataka niutoe. Kuna wapumbavu, mimi naita kwa jina hilo wapumbavu, kwa sababu wamekosa adabu na Allah na mtume wake. Wale walimu wa kule chuo kikuu cha Mumu wale wakiongozwa na Filambi, wanaporojo zao wanazitoa, wanasema faqihi ni sawasawa na daktari, muhaddith ni sawasawa na muuza dawa. Sawa, muuza dawa hawezi akauza dawa zake mpaka faqihi ambaye ni daktari athibitishe ugonjwa kwa mgonjwa. Haya maneno ni maneno ya kipuuzi kwao, wao ni maneno ya kipuuzi. Tunaona vizuri? Na kwa wale wanawazuoni waliosema maneno haya hawajaangalia vizuri maneno yao kabla ya kuyasema. Na maneno sahihi katika mlango huu, kullu muhaddithin faqihin walaisa kullu faqihin muhaddithun. Tunaona? Kila muhaddith faqih hawezi akafanya kazi yake ya fiqh bila kuambiwa kwamba hadithi hii ni hadithi. Faqih anategemea adilla za Qur'ani na Sunna. Sasa akichukuliwa nyoka na sindano na kila kitu, halafu akaenda akatoa natija kutokana na vitu kama hivi, itakuwa ni natija nzuri? Ni lazima na muhadithuna wafanye kazi ili kusudi muhadith na ni faqih apate nafasi ya kufanya kazi. Tuelewana vizuri? Halafu hao mafaqihi wenyewe ni nani? Hivi tunaposema faqihi ni Filambi, huu ni ujeuri. Tuelewana? Kuna watu mafukaha wakina Ibn Uthaymeen. Tuelewana? Kuna watu usuliyun, wanawazuoni wa elimu ya usuli ambao ni wana vigezo vikubwa vya elimu ya fiqh mpaka wanakuwa ni mamufti wakubwa kina Ibn Baz. Tuelewana vizuri? Lakini faqihi Filambi, maisha yake ya Uislamu amemshinda, atakuwa faqihi wa vipi? Tuelewana vizuri? Na katika watu ambao wanaita danda na mbaya katika saa ya dawa sasa hivi ni Filambi. Tuelewana vizuri? Katika watu ambao wanaleta shanshana kwenye dawa, uwanja wa dawa, Filambi amejitoa muhanga kupambana na dawa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tuelewana? Kwa hivyo vijikelele vyake faqihi faqihi faqihi, wewe sio faqihi bwana, wewe ni fakihu, tunda ambalo lililooza kwa sababu limetiwa mkojo na mustashirikuna kule Ulaya. Tuelewana vizuri? Hakulelewa katika mazingira ya dini, sababu ni msomi aliyosoma sekula afu ndo akaenda kusoma dini. Na inajulikana watu ambao wamesoma sekula afu akaenda kusoma dini, mitazamo yao inakuwa vipi? Jamii inashuhudia wao wanakuwa ni nani. Na kwa kitaka tuwatajie kwa kuhesabia vidole, fulani fulani fulani, wapo wengi. Tunaelewana vizuri? Na wenzao kina Juma Mikidadi, profesa sijui ni wa kitu gani, sijui anajiita profesa wa sheria, sasa sijui sheria gani.
Mwana filosofia anasoma philosophy.
Naam, philosophy eh? Naam, ndio maana kwa sababu falsafa katika elimu ya kidini Ni jambo madhamma katika aqida ya Kiislamu. Mtu falsafiyu akiambiwa mtu falsafiyu ni ibara ya kuporomosha uadilifu wake. Mwana falsafa eh? Ndio maana kumbe mlikuwa napata tabu kujua kwa nini anakuwa hivyo, kwa sababu kumbe ni falsafa. Sawa? Hakuna umma ambao umma wa Kiislamu ulikoathirika kama kwa wanafalsafa. Aqida ya Kiislamu imepondwa pondwa na watu wa falsafa. Tuelewana vizuri? Wewe naye anasema naye amesoma sheria na wengineo tunawasili majina yao kuwataja hapa, lakini wanajulikana wamesoma sheria na madhara wanaoupa umma wa Kiislamu kwa kigezo cha kusema kwamba wao ni nani? Watu wa sunna. Tuelewana? Ile kujiita kwamba ni watu wa sunna, madhara yao walioleta katika umma yanafahamika. Tuelewana vizuri eh? Allah tukinge na shari zao, aikinge jamii ya Kiislamu kutokana na shari walizokuja nazo.
Afwan, swali sifa ya mwisho umesema nani?
Naam. Nani?
Anahyanatu alfuqaha, sifa ya mwisho.
Wa sayyidul muhaddithin. Sayyidul muhaddithin. Qala, anasema al-Imam Ismail ibn Ulayya, Ismail ibn Ibrahim maarufu kwa lakabu hiyo Ibn Ulayya, hadathana Saidu ibn Abi Uruba. Na kiasili huyu Said anaitwa Saidu ibn Mihrani. Huyu Abu Uruba jina lake ni Mihrani, Saidu ibn Mihrani, sawa, ambaye kunia yake ni Abu Uruba Al-Adawi Abu Nadhri, Abu Nadhar, Abu Nadhri, Abu Nadhri Al-Yashkuri Al-Basri, Abu Nadhri Al-Yashkuri Al-Basri, sawa. Huyu Said ibn Abi Uruba wanasema ni athbatu nnasi fi Qatada. Riwaya ikikujia kutoka kwa Qatada ikawa imepitia kwa mwanafunzi wake huyu Said ibn Abi Uruba, basi riwaya hiyo ichukue kwa kichwa na mikono, ala rasi wal ain, kwa kichwa na macho. Tuelewana vizuri eh? Na pamoja na kwamba alimamu Qatada ibn Di'ama ni mudallis, sawa, lakini riwaya yake ikiwa imetokea kwa Said ibn Abi Uruba, basi wewe usiwe na wasiwasi na riwaya hii. Tunaona vizuri? Tayib. Na hapa Said ibn Abi Uruba anasimulia kutoka kwa Qatada, an Qatada, kutoka kwa Qatada ambaye naye ni mudallis, na hapo imekuja kwa anana, lakini anana yake ikiwa inatokea kwa Said ibn Abi Uruba haina wasiwasi. Na kanuni ya jumla aliyoweka al-Imamu Nawawi kwamba anana iliyopo ndani ya sahihaini yuhmalu ala madha, ala ittisali bisanadin ukhra, bi asanidin ukhra. Tuelewana? Tayib. Qala, anasema Qatada ibn Di'ama, hadathana man laqiya alwafda, walitusimulia sisi wale ambao walikutana na ujumbe, alladhina qadimu ala rasulillah, ujumbe ambao ulikwenda kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min Abdul Qais, kutoka katika ukoo wa Abdul Qais. Hawa masahaba walioshuhudia tukio hili walitusimulia. Qala Sa'id, anasema Sa'id ibn Abi Uruba, wa dhakara Qatada Aba Nadhra, huyu Qatada akamtaja Abu Nadhra an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu fi hadithihi hadha, katika masimulizi yake haya, anna unasan min Abdul Qais, kwamba kuna kundi linalotokea katika ukoo wa Abdul Qais, kadimu ala rasulillahi, walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalu, wakasema, ya nabiy Allahi, ewe mjumbe wa Allah, inna hayyun min Rabia, hakika sisi ni ukoo unaotokana na Rabia. Ya Hasan, aina ismu inna wa aina khabaruhu? Bisura. Wayataawanu ma'ahu alladhi ya'rif, asaidiane naye yule ambaye anajua. Inna hayyun min Rabia.
Takdiruhu inna nahnu, inna nahnu hayyun.
Inna
Naam.
nahnu inapo Inapounganishwa na nini kama hiyo inawakilishwa na nini? Dhamiri gani ambayo inawakilisha nahnu? Na
Alif.
ni nuni hiyo. Yaani hapa asili yake ilikuwa innana. Asili yake ilikuwa nini? Innana, ikafanywa takhfifu. Nuni ya pili ikatoka kwenye nuni ya kwanza, ambayo nuni ya kwanza nayo ni nuni mushaddada, ibara an nunaini. Sawa? Sasa kwa kuto kuzileta nuni nyingi zikakusanya zote zikatiwa shada ikatokea nuni inna. Asili yake ilikuwa innana. Sasa ina ya pili itakuwa ndio ismu inna, dhamiri ismu inna mansub. Sawa? Hayyun khabaru inna marfu. Sawa? Twende mbele. Inna hayyun, hakika sisi ni kabila min Rabia, linalotokana na Rabia. Wa bainana wa bainaka kufaru Mudhar, kutoka kwenye mji wetu kule mpaka kuja kwako wewe, mji wetu unaitwa Hajir, kuja kwako wewe hapa Madina, katikati yake kuna kabila la Mudhar, makafiri wa kabila la Mudhar. Wala naqdiru alaika, hatuwezi sisi kufika kwako wewe, illa fi ashhuri lhurumi, isipokuwa katika miezi mitukufu. Famurna biamrin, tupe sisi maamrisho, na'muru bihi man waraana, tutakwenda kuamrisha maamrisho hayo wenzi wetu ambao tumewacha kule tulikotokea. Wanadkhulu bihi aljanna, maamrisho hayo yatakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Idha nahnu akhadhna bihi, pale ambapo tutakuwa tumeyafanyia kazi maamrisho hayo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amurukum bi arba'i, mimi ninakuamrisheni nyinyi mambo manne. Wa anhaakum an arba'i, mimi ninakukatazeni pia mambo manne. Katika mambo manne ninakuamrisheni, ubudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah wala msimshirikishe Allah na kitu chochote. Wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Wa atu zakata, natoeni zaka. Wasumu ramadhana, nafungeni mwezi wa Ramadhani. Wa u'tu au wa a'tu alkhumsa min alghanaim, natoeni fungu moja katika mafungu matano yale mtakayoyapata kwenye uwanja wa mapambano kwa ajili ya Allah na mtume wake. Sawa? I'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa rasuluhu. Tuelewana? Fahamuni kwamba vile mtakavyoviteka kutoka kwa makafiri, basi haki ya Allah ni 1 ya 5 katika mafungu hayo. Mashia wamefanya ujanja. Hiyo khumsu mpaka leo inatolewa kwa Mashia. Sawa? Mpaka leo Mashia madhehebu yao wanatoa khumsu kwa viongozi wao wa Kishia. Sasa khumsu hii iliyotajwa ni kweli anapewa Allah na mtume wake kwa ajili ya Ahlul Bait baada ya kifo cha mtume. Watu wa ndani ya nyumba ya mtume wanaishi kwa ajili ya nini? Ya khumsu. Sawa? Inayopatikana kwenye vita. Mashia wao wakawatoza watu wao zaka, kwenye ile zaka wanayotoa ile kuna khumsu yao. Wajipigia tu. Tuelewana? Tayeb. Ukiuliza kwa nini, wanasema sisi ni katika Ahlul Bait bwana. Tuelewana? Naam.
Sasa Mayunga naye anampelekea nani?
Lahza, lahza, lahza. Taratibu kidogo kabla hujafika kwa Mayunga. Asije katuyunga bure sasa Mayunga. Tayeb. Angalia sasa. Asili ya Ahlul Bait wanakula zaka? Hawali zaka. Hawali sadaka. Ahlul Bait. Tuelewana? Hawa Ahlul Bait gani wanaokula khums? Si matapeli hao. Tuelewana? Halafu mtuambie nyinyi Ahlul Bait kwa sanadi gani? Tuelewana? Nyinyi ni Ahlul Bait kule Irani, mna sanadi gani nyinyi kuwa Ahlul Bait? Wahindi wengi wamekuwa Mashia kwa sababu ya mke miongoni mwa wake wa Hussein ibn Ali alikuwa anatokea India. Tuelewana? Sasa huyu ni mke jamani, ni mke. Sasa sanadi au nasab inatokea kwa mke au kwa mume? Unaona ghalati nyingine. Kwa sababu tu mmoja wa wanawake wa kwa India aliolewa na Hussein, na Hussein ni katika Ahlul Bait, wao pia wakajitia ni nani? Ahlul Bait.
Sijui kwa sanadi gani, nasabu gani inayotokea kwa mke. Wakisema yule mwanamke alizaa watoto wake ndio watoto wetu. Watoto wake wanafata kwa baba yao, hawafati kwa mama yao. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo nyinyi kama mnataka sanadi hii, ingekuwa wakiukumeni kwenu ndio kwenye Ahlul Bait mngeipata sanadi hii. Hata wale watoto wa Hussein pia walikuja kuwa kwetu. Leteni ushahidi wa kitarehe. Tuelewana? Mkiweza kuleta ushahidi huo pia tunawataka mtuambie huyu mama Muhindi Hussein ibn Ali alizaa naye watoto wangapi? Na wao historia zao walikwenda wapi wakaoa wapi, ili ipate sanadi hii kuwa ni sanadi muttasil. Na kama ni sanadi munqati, nyinyi warongo. Tuelewana vizuri? Wala sio Ahlul Bait wala mna lolote. Wezi tu walafi wamaliza Waislamu basi. Tuelewana vizuri? Twende mbele.
Na kuna Wazanzibari wanajiita Baalawi.
Wanajiita Baalawi.
Wabunya masharifu
Wakina Baalawi nao ni masharifu.
Ukoo wa Ali.
ni hao familia moja na wakina Muhammad Bid ni ammi yao, hao waliopo Unguja ndio wao.
Hivi Sharif Bey hali sadaka. Ahlul Bait hawatakiwi wale sadaka.
Haya, mnaona Muhammad baada ipana na kula mandazi sadaka pale siku ya na Hamid.
Sasa tunaona njaa imemshinda, ibidi Ahlul Bait uweke pembeni kidogo. Sikiliza, msijilazimishe vitu ambavyo Allah hajawalazimisheni. Ule ulazima utakuwa na masuulu mbele ya Allah baada ya nyinyi kujilazimisha kwao. Tunaona vizuri? Allah kukulazimisha uwe Ahlul Bait, wajilazimisha lazima uwe Ahlul Bait. Na huku kwetu jamani, mashehe hawajaliwi, sio kama kule kwenye Ahlul Bait Saudia na wapi. Mashehe wanakuwa na heshima zao, wana mafungu yao kama mashehe. Tunaona vizuri? Huku ukiwa Ahlul Bait itabidi ule sadaka, na sadaka haramu kwako. Utakula nini? Tiani. Tunaona vizuri eh? Tayeb. Wa anhaakum an arba'i, ninakukatazeni pia mambo manne: ani dubai walhantami walmuzaffati wannaqiri. Qalu, wakasema ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Allah, ma ilmuka bin naqiri, umejuaje juaje naqiri? We ni mjumbe wa Allah, hivi viwanda vya pombe vya kuvundikia pombe, we mtume wa Mungu unajuaje? Hebu tueleze unachokijua kuhusiana na naqiri, mfano wake. Tuelewana eh? Qala bala, akasema naam. Jid'u, hiki ni kijigogo cha mtende, tanqurunahu, ambacho mnakitoboa katikati, fatakdhifuna fihi min alqutai'au, mnatia ndani yake vipande pande vya tende au vya zabibu, mbegu mbegu za tende, yani zile vibalebale vya tende pamoja na vibalebale vya zabibu, mnatia umo ili kwa ajili ya kuvundika, halafu baadaye inageuka inakuwa ni pombe. Najua kama hivi, si ndivyo hivyo mnavyofanya? Tuelewana vizuri? Qala Sa'id, anasema Sa'id ibn Abi Uruba katika riwaya yake, au qala min at-tamri, Mtume ima alisema qutai'atu au alisema min at-tamri. Tuelewana eh? Thumma tasubuna fihi min alma, Mtume akasema kisha mnamiminia ndani yake maji, hatta idha sakana ghalyanuhu, mpaka iche mule ndani inapokaa inapatwa na joto, mmefunika ile joto inapelekea zinaumuka, afu zinajisagasaga zinaoza, halafu zikitulizana baada ya kule kuoza kwake, sharibtumuhu, hapo mnaanza kunywa. Hatta inna ahadakum, mpaka inafikia hali mmoja wenu, au inna ahadakum, ima mtume alisema hata au alisema inna ahadakum bila hata, sawa. La yadhribu ibna ammihi bisayfi, inafikia wakati mmoja wenu anachukua panga lake amshindia nalo, anamkita nalo mtoto wa ammi yake ambaye ndio mtu anayempenda zaidi. Kwa sababu ya nini? Shukrani, kwa sababu ya kulewa. Wazi eh? Qala wa fil qaumi rajulun, anasema Sa'id ibn Abi Uruba kutokana na riwaya hii kutoka kwa wale waliosimulia, wa fil qaumi rajulun asabathu jirahatun kadhalik, katika wale waliokuja wale ule ujumbe wa Bani Qais wale wa Abdul Qais wale, kuna mtu ambaye ana jeraha mguuni mwake linalotokana na hiyo safe, hilo panga alikitwa yeye mguuni, sawa eh? Na mwenyewe anasema yule mtu mwenye jeraha katika ile wafdu wa Bani Qais, qala, anasema wa kuntu akhbauha, mimi nilikuwa nalifunika funika lile jeraha lile kovu, hayaan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume asije kaliona ile kovu akasema umefanyaje pombe hiyo. Wale Fakultu, anasema nikasema, mmoja katika wale Bani Abdul Qais, fafima nashrabu ya Rasulullah, sasa haya ushatukataza vinywaji hivi kutokea katika vitu hivi ambavyo tunavundikia, basi tutumie vinywaji gani kwa ajili ya kunywea? Vile vinywaji vya halali tuhifadhie kwenye nini? Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Qala, akasema Mtume, fi asqiyati adami au al-udumi, katika viriba ambavyo mmevitengeneza kwa ngozi, allati yurathu ala afwahiha, vinywaji ambavyo mmevitengeneza kwa ngozi ambayo inawezekana kuvifunga kwa juu yake kwenye midomo yake. Tumieni vyombo hivyo kwa ajili ya kuwekea vinywaji vyenu sasa hivi. Ama vile vyombo ambavyo mnavundikia pombe pia vile msivitumie. Si kwa maana kwamba pombe ni najisi, kwa sababu hivi vimeandaliwa kwa ajili ya pombe, haifai kutumia kwa mtu ambaye anafanya ibada. Si kwa sababu najisi, kwa sababu tu hii ni katika hajiru vitu ambavyo vina kuhama vitu ambavyo vina dhahiri ya maasi ndani yake, vinashiriki kwenye maasi. Tuelewana vizuri? Qalu, wakasema tena, na hii sio munakasha, nikutaka kujua ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ardhana kathiratul jirdhani, miji yetu tunayoishi kuna panya wengi kweli kweli. Wewe unatuambia tutengeneze viriba vya ngozi, vitaliwa na panya hivyo tutakuwa tuna chombo chochote cha kuwekea. Tuelewana? Sasa hapa mtu mwenye sheria, desturi ya mtu mwenye sheria ambayo imethibiti huwa ageuki msimamo wake kwa sababu mtu analeta hoja nyingi za kujitetea. Tuelewana? Naam. Na wala kuwa hivyo kusikukatishe tamaa kule kusema watu jamaa king'ang'anizi liking'ang'ania lake hili ndio si haki. Wewe mbona una batili na unang'ang'ania haki yako, batili yako? Kama wewe ung'ang'anii lako, mbona ukubali ninakwambia mimi? Unaona nituhumu mimi na ng'ang'ania langu. Wewe ung'ang'anii lako, mbona ujitoe kwenye lako ukafuata ile ninakwambia mimi? Wewe unang'ang'ania lako na mimi nang'ang'ania langu. Mimi nina haki, wewe una batili. Tunaona vizuri? Tayeb. Angalia mtume alipoletewa hoja. Kila akijibu analetewa hoja. Angalia msimamo wake. Akasema kwa kukariri tena mara tatu. Akasema hivi, wa in akalatha aljirdhanu, hata kama viriba hivyo vya ngozi vitaliwa na panya. Wa in akalatha aljirdhanu, hata kama panya watakula viriba hivyo. Wa in akalatha aljirdhanu, manake usiulize tena. Hivyo hivyo nendeni mkatumie. Mara ngapi? Hakuna la tabdila likalimatillah, hakuna kubadilisha maneno ambayo yametoka kwa Allah. Tunaona vizuri? Msimamo kama huo inabidi uwepo nao nyumbani. Ukitaka nyumbani kuwa una usalama wa dini. Ukitaka nyumbani kuwa una usalama wa dini. Katika watu ambao wamejaliwa hoja hoja nyingi kweli wakina mama nyumbani. Sawa? Na kwa sababu wao ni habailu shaitani, wao ni ndoano za shetani kuwavua waja wa Allah kuwatoa kwenye dini. Basi mara nyingi hoja hoja zao hizi zinakuwa kwenye mambo ya batili. Unatoa msimamo, hataanza unajua, umeshindwa kujua kwanza wewe, nijue mimi. Ninachokisema kinachotakiwa kifanywe hiki. Sawa. Lakini kwa mambo yote hata nyumba aliyopatia. Tukisema hivi tuna maana kwamba zile hoja hoja zinazoletwa kwa ajili ya msimamo wa kisheria ulioweka ndani ya nyumba, usikubali kuyumba, kwa sababu wao ni wengi wa kusema. Tunaona Mtume mpaka ikafikia wakati akasema fa inna kunna sawahiba Yusuf. Sawa? Haya maneno anamwambia Ummul Mu'minin Aisha. Aisha kamwambia Abubakari aswalishe. Unajua Mtume Abubakari kathirul bukaa analialia. Kamwambia Abubakari aswalishe, mimi naumwa siwezi kutoka. Bwana Mtume una nimekwambia kamwambia nani? Abubakari aswalishe. Mwisho Mtume akamwambia fa inna kunna sawahibu Yusuf. Nyinyi ndio wale mliotaka kumtoa Yusuf kwenye toa ya Allah. Sasa msitaka kuleta maneno yenu. Kamwambia Abubakari aswalishe. Tunaona vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hili neno ndo haki, na Aisha zile dandana zake Ummul Mu'minin radhiallahu anha hazikuwa na haki. Kwenye mazingira kama haya weka msimamo. Tunaona vizuri? Kama ukiambia bwana ukiingia nyumbani kwako bwana unakuwa kama sijui bedui gani limeingia. Kuna sehemu ya mazingira ya ukali na kuna sehemu ya upole. Kwenye upole tutaenda sambamba. Ama kunifanya mimi unavyotaka wewe ili kusudi serikali yako ndio inatawala humu ndani, hapana. Hilo haliwezekani. Ukitaka usalama wa dini yako, kuwa na mtazamo kama huu. Kwenye kucheka cheka, kwenye msimamo Sasa utaona mtu amekuja mara kakuchukulia kofia yako unayopenda akakuvesha kichwani. Unajua baba fulani kilikwenda karudi akachukua kitana aanza kuchana chana ndevu. Na yale mafuta unayopenda. Umeona? Hapo atakukulainisha hapo. Waddu law tudhinu fayudhinuna fala tuti fala tuti. Hakuna. Tunaona? Salama hapo kabichi kabla mafuta hajaanza kutiwa kwenye ndevu. Mwambie bwana ule haya mafuta ni pake, haki yako. Lakini wewe msimamo umebakia vile vile. Kule hatuvunji. Lakini unajua baba fulani, bwana bibia, umeshinda kujua wewe bwana. Hii haki ya Allah. Lazimisha mimi nijue. Tunaona vizuri. Hii ina maana kwamba kabichi wakati wote ukiingia nyumbani tu, umetoka huko unacheka, ukiingia nyumbani ex.
Hapana.
Soma naye, soma naye. Tunaona? Kuna mazingira ya kucheka na kuna mazingira ya kuonyesha msimamo. Ukicheka moja kwa moja nyumbani unaharibu. Ukiwa mkali moja kwa moja nyumbani unaharibu. Sawa? Kwa nini naolijua mimi hasa wanawake wa zama hizi tulizo nazo, inabidi janib ya shida iwe na nguvu kidogo kuliko janib ya lini. Iwe imezidi kidogo janib ya shida kuliko janib ya lini. Pia kwenye ulaini umezidi, sijui utakuja kushuhudia jambo gani. Na sisi tunaona mara nyingi watu laini nyumbani, wake zao wanakuja kufanya mathalibu mpaka mwisho anamuuliza shehe, ili pia kalifanya nao muangalie na nikabu yake na jilbabi yake. Kwa nini? Kwa sababu akirudi nyumbani huyu bwana anakuwa ni babu poa, lugha za vijana, sawa, babu wa kucheka cheka. Sasa kucheka cheka huku huleta madhara makubwa. Baadhi ya ikhwani, Allah tuthibitishe katika lile lenye haki. Maisha ya Mtume alikuwa pande hizo zote mbili. Alikuwa kuna wakati, au kwa lugha nzuri, tabiri nzuri kabisa, Mtume alikuwa anacheka pale ambapo panahitajika kucheka, lakini pale panapovunjwa hurumatillah, Mtume alikuwa mkali mkali mpaka nafikia wakati anakuambia lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Hakuna mjadala juu ya hilo. Hata Fatima binti Muhammad angeiba, huyu Fatima unampenda, mnamjua, nampenda huyu, huyu angeiba ningekata mkono wake. Hii ni kwenye kufanya intihaku hurumatillah, pale watu wanapotaka kuvunja heshima za Allah, anakuwa ni mkali mkali mkali. Sawa. Tayeb, hadithi ikaendelea ikasema hivi, qala, anasema Said ibn Abi Uruba, wa qala nabiyullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema mtume wa Allah li Ashajji ibn al-Qais Abd al-Qais, akamwambia Ashajji Abd al-Qais, inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allah, wewe una mambo mawili ambayo anayapenda Allah, alhilmu wal anatu, upole pamoja na akili iliyokuwa sawa sawa. Una upole kuyaendea mambo pamoja na akili iliyokuwa radhi. Nilipenda hizi riwaya zote tuzimalizie pamoja na faida zilizotajwa kwenye hadithi tuimalize, lakini muda wetu ndio tunafanyaje? Tumalizie riwaya tatu ya mwisho. Naam. Tachelewa kila siku raka moja raka mbili basi bwana. Takbiratul ihram. Mimi jamani nakumbusheni kitu kimoja. Na ukumbusho huu naianza nafsi yangu kabla yenu. Alhamdulillah. Sheikh Ahmad Mahmud katika hotuba yake aligusia kwa upande fulani ili nao atakunikumbusha kwamba alhamdulillah kanzu zimekuwa nyingi, kanzu zimekuwa nyingi, lakini hawa zinatawala sana kwa shababu. Sawa? Na tukisema hawa hatukusudii kwamba wamefikia kwenye sura ahlul ahwa, lakini hawa zinashika kasi kiasi kwamba inatokea yani ile tazkia ya kuwa kwa masalafi tayari washaingia peponi wakati wanaishi hapa duniani. Hakuna tena iltizamu ya salafu saleh kwenye masala takbiratul ihram, hakuna tena. Yaani sasa hivi billahi alaikum, billahi alaikum, hivi kuna mtu ambaye ana uchungu wa kupitwa na takbiratul ihram kati yenu?
Naam.
Inaingia kitu kama hicho?
Naam.
Haya, kama una uchungu wa kupitwa na takbiratul ihram, una juhudi gani ambazo unazifanya ili kuepukana na hali kama hiyo? Matokeo yake kila siku, kila siku imamu akitoa salamu lazima usimame raka moja raka mbili, kila siku, mpaka unazoeleka wewe kwamba tunaelewana. Hii sio akhlaqi ya kisalafi, sio akhlaqu salafia. Sawa? Said ibn al-Musayyib miaka 40, miaka 40 hajawahi kupitwa na takbiratul ihram. Miaka 40, sio siku 40, miaka 40. Yaani wewe umri ulionao bado hujafikia. Hajawahi pitwa na takbiratul ihram hata siku. Kuna mwenendo wema uliotangulia. Kabichi huko.
Sasa hawa watu kwa sababu wamefikia katika daraja kubwa kabisa ya imani, na sisi tunataka kuiga wao, si tu kwa hii nini shiarati salafu salafu salafu, katika amalu, katika aqaid, katika akhlaq na kila kitu cha salafu salih. Pamoja na hayo, sala za sunna, sala za sunna ni aibu kwa mtu ambaye anajiita salaf, adhana alfajiri inamkuta hajaamka. Hii ni aibu.